Inakuja, inakujaje? Kuna watu wajitoe sadaka, watoe muda wao, watoe nguvu zao, watoe mali yao, watoe elimu, wajitoe sadaka, wawe tayari kulipa gharama, wawe tayari kuleta mageuzi, wawe tayari kuleta mapinduzi. Na kweli Songea Mpya inakuja, na Songea Mpya ni wewe, Songea Mpya ni wewe, Songea Mpya ni wewe, mwenye ufahamu mpya, mwenye akili mpya, mwenye uelewa mpya, mwenye nguvu mpya. Pigia Yesu makofi mazuri. Ni kwamba tafsiri ya mtu shujaa ni mtu ambaye amepata maono, ni mtu ambaye amebebeshwa kusudi na Mungu kuleta jambo la tofauti kuliko wale waliotutangulia. Yawezekana baba yako alipewa maono akanyamaza kimya kama na wewe ulivyokuwa nyamaza kimya kwa miaka yote iliyopita. Yawezekana mama yako alipewa hayo maono, lakini bado haitoshi, Mungu akaiacha familia yenu. Na akili yako igeuzwe, uondoke kwenye desturi kwamba sisi ni wa hivyo hivyo, sisi ni watu tu wa kawaida. Watu wamezoelea kwenda kupalilia makaburi, ndo mila na desturi. Kwenda kunyunyiza unga wa muogo na nini, ndo desturi. Yani ndo mfumo walio nao. Lakini tunaye Mungu wa ajabu. Tunaye Mungu anayebadilisha historia. Achana kuambatana na historia ya kifamilia, anza kuambatana na historia ya kimbingu, anza kuambatana na maelekezo ya kimbingu, anza kupokea maelekezo kutoka mbinguni ambayo Mungu anayo picha ya maisha yako, Mungu anayo ramani ya maisha yako, Mungu anayo sura ya maisha yako, anaijua leo yako na kesho yako. Na ndo maana ukiacha kumsikiliza Mungu hautafika mbali. Ukiwa na maono makubwa lazima ushikamane na Mungu, maana chanzo cha maono yako inatoka kwa Mungu. Asili ya baraka zako zinatoka kwa Mungu. Asili ya ushindi wako inatoka kwa Mungu. Na ndio maana tunatarajia kuanzia hapa Mungu akumbie moyo wa ibada, Mungu akumbie moyo wa kumpenda yeye, Mungu akumbie moyo wa maombi, Mungu akumbie moyo wa ujasiri, Mungu akumbie moyo wa kutoa, ili ufanye mambo makubwa ambayo miaka yote yalikuwa yanatushinda yatendeke kwa msaada wa Bwana. Kwa msaada wa Bwana utatenda makuu. Kwa msaada wa Bwana utafanya makubwa. Kwa msaada wa Bwana utafanya makubwa. Haleluya.